Habari za wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama upashanaji habari, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Naam, mpendwa mtazamaji, kama utakumbuka, kila Jumatano ya wiki tunakuletea mfululizo wa makala ya mchakato wa utakatifu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kama utakumbuka, wiki iliyopita tulikuletea makala iliyozungumzia lile kundi ambalo linaunga mkono mchakato wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia mchakato wa mwenye heri na hatimaye kutangazwa kuwa mtakatifu. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameshatangazwa kuwa mtumishi wa Mungu, na kuna makundi kadhaa yamejitokeza. Kuna kundi ambalo linapinga mchakato huu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mtakatifu, na wametoa sababu zao kadhaa kama nne hivi, lakini zaidi zimezungumzia kuhusiana na siasa ya ujamaa, mara vita ya Uganda ya enzi ya rais wa Uganda Idi Amin Dada, lakini pia ikazungumzia kuwekwa kizuizini ama vizuizini baadhi ya wale wanasiasa ambao walikuwa wakipinga mfumo ama sera zake. Lakini kama wasemavyo wahenga, hakuna mkamilifu chini ya jua. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hivyo basi, Baba Nyerere pamoja na jitihada zake zote, akiwa kama kiongozi aliweza kufanya mema, lakini vile vile kuna mapungufu yake. Lakini tuangalie katika mfumo wa uongozi wa nchi zetu za Tanzania, Afrika, lakini vile vile na dunia kwa ujumla. Kuna changamoto za hapa na pale. Urais ni taasisi, hivyo basi huwezi ukaamua wewe peke yako. Mimi huko nisiingie sana, ila sasa nirudi katika makala ya wiki hii, Jumatano ya wiki hii, ni kwamba kuna kundi ambalo limejitokeza nalo ni la tatu, ambalo ni baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki, maaskofu na baadhi ya viongozi wengine, wanasiasa na watu wengine wamekuwa wakizungumza kwamba mchakato huu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutangazwa kuwa mtakatifu ni baadhi tu ya wanasiasa waliojitokeza ili pengine kwa namna moja ama nyingine watafute umaarufu. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema mchakato huu wa utakatifu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unaweza ukaleta sintofahamu katika taifa letu la Tanzania. Lakini hiyo ni tisa kumi, walio wengi wanaunga mkono mchakato huu. Hivyo basi, karibu tuwasikilize wale ambao wamezungumzia kwamba mchakato huu huenda ni kwa manufaa ya wanasiasa kadhaa ama watu fulani kujiletea umaarufu ama unaweza ukaleta mtafaruku. Kwa namna gani? Karibu nikusii tuwe sote hadi mwisho wa makala hii, lakini nikukumbushe ndugu yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, umuhimu wa kusubscribe pale katika neno limeandikwa subscribe katika ukurasa wa U Media ama Upashanaji Media, neno limeandikwa subscribe pale mbele, ukigonga kile kikengele tu tap, ile neno linabadilika, linajiandika subscribe. Maanake tayari wewe umeshakuwa mwanachama ama mshiriki mzuri wa U Media ama Upashanaji Media. Kwa hiyo kila habari tutakayokuwa tumeipandisha hewani, popote ulipo duniani, utapata ujumbe wa notification kukujulisha kwamba kuna kitu tumekipandisha hewani. Hivyo nakusihi usiache kusubscribe, lakini pia umuhimu wa kulike, kushare na kucomment. Mimi sina ziada, ni kuachie tu nafasi ya wewe kusikiliza kile kilichozungumzwa na kundi hili la tatu.
Karibu, nasema asante. Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Upashanaji Media ama U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji nikiendelea kukuletea makala hii fupi ya mchakato wa utakatifu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa leo ama kwa wiki hii tunakwenda kuangazia kundi la tatu ambalo nalo lilikuwa ama lina mtazamo wake kuhusiana na mchakato huu wa kutangazwa kuwa mtakatifu mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao mingine ya kijamii habari hii, ili na wengine waweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuelewa mchakato huu na wajibu wa kila mmoja katika kuhakikisha mchakato huu unakwenda vizuri. Na kwa ujumla kundi hili la tatu ni ambalo linahusisha baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki, na kundi hili linawatuhumu wanaohimiza utakatifu wa Nyerere, hasa wanasiasa wa ndani na nje ya nchi, kuwa wanatumia mchakato wa utakatifu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere au kwa kutafuta umaarufu wao binafsi ama kwa ajili ya maslahi ya kisiasa. Kuna mashaka kwamba katika kundi hili pia kwamba utakatifu wa Nyerere unaweza kusababisha mtafaruku wa kisiasa au kidini nchini Tanzania. Ni mawazo tu ya baadhi ya watu na hayapaswi kupingwa ama kukataliwa, kwa sababu kila mtu ama kila binadamu anayo haki ya kuzungumza, kutoa maoni yake pasipo kuvunja sheria, kuzungumzia hata hili la mchakato wa kutangazwa kuwa mtakatifu mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini tuangalie wajibu wa waumini katika mchakato huu. Waumini wa Katoliki wa Tanzania na watu wengine wote wenye mapenzi mema ama familia ya Mungu kwa ujumla katika mchakato huu wa utakatifu wa Nyerere, waumini mahalia wanaweza kutamka mtu kuwa mtakatifu wakiongozwa na Roho wa Mungu. Na kwa ujumla katika utaratibu wa leo, mchango wa kila muumini bado unahitajika sana katika mchakato wa kumsimika rasmi mtu kuwa mtakatifu. Ipo baadhi ya mifano ya watakatifu kama Papa Yohane Paulo wa Pili, ambapo mara baada ya kifo waumini walisikika wakisema Santo Subito, Santo Subito, Santo Subito. Ni kelele ambazo waumini walikuwa wakizitoa wakati wa mazishi yake Baba Mtakatifu Yohane wa Pili, na ni maelfu kwa maelfu ya waumini waliohudhuria mazishi yake huko Roma Aprili 8 mwaka 2005. Wa U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako.
Nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia makala hii fupi ya kuhusiana na mchakato wa utakatifu wa mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikukumbushe tu umuhimu wa kusubscribe, kushare, comment na kulike. Mimi sina la ziada. Kumbuka makala hii inakujia kila Jumatano. Hivyo nikusii endelea kufuatilia hadi wiki ijayo. Nasema asante.